Golikipa wetu namba 3 anaitwa nani?
Nani?
Golikipa wetu namba 3, ukiachana na yule mdaka mishale, kuna yule pale wa pili mtoto wa Morogoro Abu Talibu Mshery. Yupo namba 3.
Wewe namba 3 ni jina kidogo nimemsahau, lakini ni
Ila anaonekanaje? Muonekano wake ukoje?
Sio nani, lakini mimi naona ni wawili tu pale, kuna Mshery na pamoja na GKGR pale.
Muelezee Mshery kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa. Ukiambiwa jamaa anaitwa Mshery yule, anaonekana vipi?
Da, sasa kwa kweli Mshery ni golikipa ni mzuri sana yule kijana. Kwa kweli
Muonekano wake, nataka muonekano wake. Unajua kama ukinielezea mimi utasema kijana mmoja hivi saizi ya kati, yani sio mrefu, sio mfupi, rangi yake sio nyeupe, sio nyeusi. Umeona ana nywele amenyoa namna hii. Unanielezea hivyo. Utamuelezaje Mshery kwa mtu ambaye hamfahamu, hajawahi kabisa kumuona?
Mshery kusema kweli ni kijana ni mmoja, kwanza ni mstaarabu. Akikaa langoni yuko vizuri, kwanza ana utulivu kwa kiasi kikubwa sana. Na pia anaweza kupanga mabeki wake sawa kabisa, anaongea na mabeki. Ni golikipa ambao ni wachache sana wanakuwa ni katika kaiba kama hiyo. Lakini Mshery kwa kweli ni golikipa ni mzuri sana. Ni golikipa ni mzuri. Kwa mimi kwa kweli ni golikipa wawili hawa, Diarra pamoja na Mshery. Kwa kweli wakikaa langoni mimi huwa wananifurahishaga sana.
Jina lake la kwanza ni nani?
Golikipa nani?
Mshery. Unajua Mshery ndio jina lake la pili hilo, la kwanza lile pale. Tuangalie na Watanzania ili nikupe na kofia yako. Hii inakuvalisha kwa hivi. Ukikosa naivua. Jina la kwanza la Mshery ni nani? Watanzania wale pale wanatuona.
Kwa kweli jina la kwanza
la Mshery. Si ndio golikipa wetu?
Ndio.
Mstaarabu umesema.
Sawa.
Anajua kupanga mabeki.
Sawa.
Anaokoa michomo.
Sawa.
Kijana mpole amenyoka namna hii, hana hajarogwa Mshery, ndio?
Ndio.
Jina lake la kwanza.
Kwa kweli jina la kwanza siwezi kulifahamu, ila najua.
Kwa nini huwezi kulifahamu? Wewe si mwananchi?
Na ndio wana mwananchi, na mwananchi, na pia tuna tawi letu Buza mwisho pale Amani. Tawi la Amani. Weka shoka, weka
Weka shoka, weka nini?
Weka shoka, weka mguu.
Aha, ukiweka mguu mimi naweka shoka, ukiweka shoka mimi naweka mguu.
Lakini Kidogo kidogo utanisamehe kidogo.
ndio hivyo tawi lenu. Hapo nitakusamehe.
Mshery kidogo najua jina lake. Bado sijajua la undani, ila namjua kwa sababu ni golikipa ni mzuri sana. Nafikiri katika viongozi ambao waliokuwepo umefanya chaguo zuri kwa Mshery kutoka Mtibwa.
Umechanja? Umechanja tayari?
Nimeshamaliza.
Hebu nione nani zako. Kumbe umekuja hapo umequalify kabisa. Umeshinda swali langu, nipe mji.
Na?
Nipe mji, niende wapi ili nikutajie jibu nikuachie kofia. Nipe mji.
Mimi mtu wa kusini bwana.
Kusini niende wapi hiyo?
Tandaimba.
Tandaimba.
Ndio.
Sawa, mimi nakwenda Tandaimba. Chukua kofia yako mzee wangu. Hii ni zawadi kwako, zawadi kutoka Yanga. Utakuja kesho katika mchezo wetu dhidi ya Club Africain, na natamani uniambie unatamani kesho matokeo yawe ngapi ngapi. Huenda Mayele akawa anakusikia sasa hivi na kikosi chetu chote kikawa kinakusikia kikafanya kile ambacho unataka.
Mimi nashukuru sana.
Umemvua hii ya kwake? Hii ya kwake ina rangi rangi hatuzielewi hizi. Sijui KMC, sijui wapi, hatuzielewi. Vaa kofia wananchi, ikaeke kabatini.
Mimi nashukuru sana. Kama anasikiza Mayele kesho anapiga goli tatu.
Mayele peke yake.
Peke yake.
Bwana, ujumbe wako Ufisoka Lala Mayele. Wananchi wanataka magoli matatu kutoka kwa.
Magoli matatu.
Nikushukuru mzee wangu. Endelea na shughuli nyingine za kijamii, sawa?
Tutakutana kesho.
Tutakutana?
Yeah.
Inshallah. Mchambuzi wa mchongo Gunslight TZ wa Miamba imepata maswali yangu, imeondoka na kofia mbili. Bado kuna fursa. Ninazo jezi kwenye gari, ninazo kofia, ninazo juice, ninazo bidhaa kutoka Afya Drinks, Jembe Energy na vitu kadha wa kadha. Endelea nao kisha mimi nitarejea, sawa?
Tashwishi kweli kweli.